Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumamosi nzuri sana, Jumamosi tulivu, na najua kwa wewe ambaye umeshiriki kucheza Tatu Mzuka sasa hivi moyo wako una furaha kwa sababu unajua wakati wowote, saa yoyote unaibuka kuwa milionea. Na uzuri wa kushiriki kucheza Tatu Mzuka bwana, ukiwa unakaa unakuwa unakaa tayari tayari. Yaani umecheza Tatu Mzuka alafu unakaa unasubiria matokeo, na unaona kila siku watu wanashinda, watu wanashinda mamilioni ya pesa, watu wanashinda milioni 5, milioni 10, milioni 2. Yaani tunakwambia mara zote kwamba bosi kachanganyikiwa, bosi kavurugwa, bosi anagawa mamilioni ya pesa. Kwa shilingi 1000 tu unaweza ukajishindia pesa zako, unaweza kuwa milionea.
Ndio.
Sasa nikwambie, ukiwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka, ushindi upo mara 4. Kwa sababu kuna ushindi wa kwanza unashinda kila baada ya dakika 5. Kuna ushindi mwingine ambao unashinda kila siku tunaita Mzuka Daily, alafu ndo kuna jackpot hizi kubwa mbili, ya Jumamosi kama leo hii pamoja na ya Jumatano ambako Watanzania wanashinda. Na mara nyingi ninakuwa nikikueleza kwamba hichi ninachokizungumza sio kama namwambia yule au nani, nakwambia wewe ambaye unatuangalia hapa sasa hivi. Unayo nafasi ya kuweza kuwa milionea kwa kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Na kama kawaida Jumamosi kama leo nakuwa naye niko na mwenzangu hapa Zai wa Kijiwe Nongwa.
Zai Kijiwe Nongwa.
Yupo hapa kwa ajili ya kukupa mamilioni ya pesa.
Ndio.
Ehe, kupitia Tatu Mzuka. Watu wamekuwa wanashinda na Zai umekuwa shahidi, unawasikia mwenyewe.
Sawa sawa. Na nishasema ukimuona Zai kasimama hapa ujue milioni ya pesa zinatoka. Na kikubwa zaidi kama anavyosema Gea, tunaongea na wewe ambaye unatuangalia. Kama unakumbuka Jumamosi ulitoa mshindi wa milioni 5.
Milioni 5, yes.
Yaani mpaka kuitamka Gea napata kama kwekwe.
Maana nyingi nakuelewa.
Sijui unanimanya. Sijui unanimanya kwegwe.
Yaani sio mchezo, milioni 5.
Milioni 5 mtu kajinyakulia kwa shilingi 1000 tu ya Kitanzania. Sasa wewe mwenzangu, Mama Tabu unaituangalia, Baba Tabu unaituangalia, shilingi 1000 unaichezea chezea tu, wakati 1000 inaokoa watu wanajenga nyumba Gea, inawafanyia watu wanapata miumko ya ndoto zao.
Kabisa. Na kama unavyojua Zai, wiki iliyopita kuna mshindi hapa amejishindia mamilioni ya pesa.
Mwali wangu, milioni 5 kaipata jamani.
Jumamosi kama ya leo. Umeona eh?
Milioni 5 kalala masikini kama nilivyosema tajiri.
Kama tajiri.
Hivi ndugu yangu ukae tu kurupu unapigwa simu umeshinda milioni 5 Gea. Yule mimi ninavyomuona kama tumbo lilimfanya gudu, kama chango lilivamba.
Umeona eh? Lazima chango limempata, lazima. Maana sio mchezo.
Sana jamani.
Na inabidi tuende tukamuone mshindi wa wiki iliyopita ambaye naye amekuwa milionea sasa hivi. Amejishindia shilingi milioni 5 Zai kama walivyosema. Na huyo unamkumbuka vizuri?
Alikuwa Shehzada mshindi wa Mbagala.
Yes, yuko Mbagala. Bibi Shehzada, twende tukamuone. Alikuwa na mahitaji, lakini kwa bahati nzuri amefanikisha.
Mungu kamjalia. Na kikubwa zaidi Gea ambacho mimi nimependa, yeye mwenyewe kwanza alivyoipata ile pesa yake akasema mimi kwanza nilikuwa na mambo mengi sana nataka niyafanye, lakini kupitia hii pesa nitafanya mambo yangu.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho mwenyewe nimepata faraja, la pesa ufanyie matumizi mazuri.
Kabisa. Kabisa.
Ndio maana kuna muda pesa inakwenda sehemu ya uhakika.
Shehzada Ramani Mtitu, mkazi wa Mbagala. Mimi ni mshindi wa Tatu Mzuka wa milioni 5. Mimi mchezo nilikuwa siuamini kabisa kama nimeshinda. Nilicheza kuanzia toka mwaka 2017, nilikuwa napika. Sikuamini macho yangu, nikasema acha hata kupika. Kasema umeshinda milioni 5. Nisema ukweli sikula, nilikuwa siamini amini macho yangu. Niliacha kazi zote nilizokuwa nafanya, nikapigiwa tena simu akasema usubirie, tutakupigia tena simu jinsi ya kupata muamala wako hiyo pesa. Kwa hiyo naamini Watanzania wote naombeni kwamba muamini Tatu Mzuka ni ya kweli, sio watu wanawapanga. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini, lakini naamini kwa sasa nimeamini kwamba Tatu Mzuka ni kweli na nimepewa hiyo hela yangu. Hiyo pesa imefika muda mwafaka kwa kweli, kwa kupitia changamoto zangu, kwa sababu nahitaji kwamba niongezee biashara yangu, niongezee mtaji. Kingine nahitaji kwamba kwa ajili ya matibabu ya mtoto wangu na bima, lakini sasa kuna dawa zingine ambazo hazipo. Kwa hiyo naendelea kununua dawa na mahitaji mengine kwa ajili ya mwanangu.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.
Na huyo ndio mshindi wa wiki iliyopita, Bibi Shehzada, ambaye yeye amejishindia shilingi milioni 5 kama ulivyomsikia mwenyewe. Alikuwa na mtoto wake na changamoto, lakini ameshapata hii pesa kutoka Tatu Mzuka, basi inaweza ikamsaidia na kuweza kupunguza changamoto alizonazo kwa sasa.
Okay.
5, 4, 3, 2, 1.
Na leo hii namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 426. Hiyo ndio namba ambayo imeingia kwenye jackpot, namba ya bahati.
Na mwenye bahati kabisa ni mwenye tiketi namba PGHJHD.
Halo.
Hello, mambo.
Safi.
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Abe?
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Angela Mario Madaki.
Unaitwa Angela?
Mario Madaki.
Angela Mariam Magati. Uko wapi?
Chanika.
Sawa, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Eh.
Mbona dada kama umekasirika?
Be?
Mbona kama umekasirika, yani kama una raha, kama hujiamini hivi.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Uko sawa?
Mm.
Haya, unamjua Zai wa Kijiwe Nongwa?
Be?
Umeshawahi kumsikia mtu anaitwa Zai wa Kijiwe Nongwa?
Gea kashakimbia simu.
Nafanyaje?
Unamjua Zai wa Kijiwe Nongwa? Zai. Ushawahi kumsikia?
Yaani simu yangu nasumbua.
Hebu naomba ongea na Zai wa Kijiwe Nongwa kutajia ushindi wako leo, umejishindia shilingi ngapi?
Dada unatusikia hapo? Dada.
Abe,
Kwa hiyo tunataka tukupe ushindi wako. Umeshinda shoga yangu milioni 10. Unanisikia vizuri?
nimekusikia.
Ehe, mbona unapokea kama vile upokea msiba shoga yangu?
Hajiamini hata kidogo.
Milioni 10 sio ndogo.
Sawa, nimekuelewa.
Unafanya shughuli gani wewe?
Dada anaumwa. Mbona kama kapatwa na gambizi?
Nafanyaje?
Unafanya kazi gani?
Mimi nipo tunafanya kazi za ndani.
Ni mfanyakazi wa kazi za ndani.
Eh,
Umeshinda milioni 10 shoga yangu, umeshinda milioni 10 ya kwako, milioni 10 kutoka Tatu Mzuka. Si umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
nashiriki lakini leo sijacheza, ila jana nilicheza.
Jana umecheza eh? Namba yako imeingia kwenye jackpot.
Sasa mimi nitajuaje kama hizo milioni 10 nimepata?
Ndio tumekuambia, yani ndio tumekupigia simu ili tukupe taarifa, ili tukuandae kwamba wewe ndo mshindi wetu, umeshinda milioni 10. Sasa vile ambavyo unapokea ushindi wako kwa mtu ambaye kama hauamini, sisi tumejuaje kama umecheza Tatu Mzuka? Si kwa sababu tumeona namba yako na ndio maana tumekupigia.
Nashukuru kama ni kweli.
Tatizo lako dada, huamini. Ni kweli kabisa ushindi ni wa kwako, milioni 10 ni ya kwako.
Asante, nashukuru.
Haya, kwa hiyo wewe upo tu nyumbani, ni dada wa nyumbani, wa kazi za nyumbani.
Kwa hiyo sasa nitajuaje hiyo hela kama ipo?
Hela ya kwako, sikiliza, hela ya kwako na hela ipo, usiwe na wasiwasi.
Yaani maana mnatuma au?
Hapana, tutakuletea we Zai.
Na
We jamani.
yaani leo Gea
Anaumwa mshindi.
mshindi anaonekana hayuko sawa kiafya. Kiafya leo mshindi hayuko sawa kwa sababu anaonyesha kabisa kwanza yeye mwenyewe hajiamini kwamba ana pesa. Natoka nizaliwe kutangaza washindi, huyu ndo milioni 10 unaipokea kama una mwanajino.
Alafu milioni 10. We.
Hivi kweli?
Haamini. Yaani mimi nilichogundua mshindi haamini.
Jamani haya kama yeye ana hela.
Ehe, kama ameshinda milioni 10. Hilo tu. Tunamwona jinsi anavyojibu. Yaani haamini, haamini, yani anaona kama vile matapeli.
Yaani anakwenda na vikwazo, we vikwazo, mara netiweke haipatikani.
Sasa sisi tungejuaje kama yeye kacheza Tatu Mzuka?
Jamani, hivi kuna watu riziki kumbe hawazitakage.
Mambo umeona eh?
Kuna kauli hiyo anakwambia mtu kama riziki yako ni ya kwako.
Utapata. Kama sio yako hata ufanyeje upate. Mimi jamani, mimi mshindi nimemuelewa Zai kiukweli. Amekuwa na hofu kwa sababu ya matapeli. Ehe.
Lakini kidogo napo nitakuwa kidogo na ile kauli.
Kama umecheza lazima uwe.
Kauli gani ndio inasaidia katika maisha.
Umeona
Hata kama una uoga lakini kuna vile kauli ambavyo unapokewa.
eh? Umeona eh? Unasikiliza hata kama unatapeliwa lakini unasikiliza.
Sana sikiliza, utakata wito, utakuja kutoka siku wakwe zako kwa hofu nyingi, si unanielewa.
Umeona? Mwisho unapigwa simu na mkoo unamtukana.
Ila kikubwa tu wazingatie
Namba ya kampuni ni 555111.
1 1 1.
Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati. Kiasi utaweka shilingi 1000. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri. Na ndio maana tunakwambia Tatu Mzuka milioni 300.
Milioni 300 tena.
Amkeni, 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 ni wasanue. Ni hivi, bosi la mabosi Tanzania karudi Na msimu huu bosi amechanganyikiwa. Kuna Jumatano na Jumamosi. Jumatano kimoja hakitoshi, kuna ushindi wa pesa taslim hadi milioni 20 pamoja na bidhaa kede kede kama vile boda boda, simu, TV na fridge. Jumamosi mamilionea kama wote, ushindi wa pesa taslim hadi shilingi milioni 50. Bado hajamaliza ule Mzuka Daily wa milioni 1 kila siku na ushindi wa draw za dakika 5 200,000 hadi milioni 6 uko pale pale. Boss kasema msimu huu ile milioni 300 anaitoa tena. Unachotakiwa kufanya ni kushiriki Tatu Mzuka kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.